السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر أهل الإسلام، وقفة يسيرة في التذكير بوصية من وصايا رسول الله عليه الصلاة والسلام. فقد صح أن النبي عليه الصلاة والسلام وصى بها أحد أصحابه، فكانت وصايا جامعة مانعة اتسمت في مجموعها بأنها عظيمة القدر كثيرة الفائدة، وذلك لأنها جاءت من معلم الناس الخير الذي لم يعلم خيرا لهذه الأمة إلا دلها عليه، ولم يعلم شرا لهذه الأمة إلا وحذرها منه. فكانت لا غنى للمسلم عنها في حياته اليومية. Kisimamo kidogo tukiangazia na kukumbushana baadhi ya nyusia za Rasulullah alayhi salatu wassalam, ilman bi anna hadhihi aljum'ah hiya akhiru jum'atin fi hadhihi sana, tukiwa leo ndio Ijumaa ya mwisho ya mwaka huu 1444.
Tupendelea katika madakika haya, ndugu zangu na wazee wangu watukufu, kukumbushana juu ya hizi nyusia za Rasulullah alayhi salatu wassalam, tukifunga mwaka huu na tukifungua mwaka ujao bimashiati Allah tabaraka wa taala. Wa min tilka alwasaya ma qalahu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu في حديث خرجه الإمام الترمذي في الجامع بإسناد صحيح. قال أبو ذر: أمرني خليلي صلى الله عليه وسلم بسبع. Atuambia Abu Dharr Jundub bin Junada radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah kuwa ameniamrisha mie Khalili sallallahu alayhi wasallam, rafiki yangu, mwendani wangu, bui wangu, zaidi ya rafiki, sallallahu alayhi wasallam, bisab', juu ya haya mambo masaba ambayo twahusiana kwa Ijumaa ya leo. Qala Abu Dharr: amarani Rasulullah alayhi salatu wassalam bihubbi almasakin wadunuwi minhum. Jambo la kwanza asema Abu Dharr, Mtume alayhi salatu wassalam aniamrisha mie ni wapende wanyonge, ni wapende wale ambao hawamiliki chochote katika mgongo wa ardhi hii, ni wapende maskini, wadunuwi minhum, na kuwa karibu na wao kwa kukaa na wao, kwa kuwajulia hali, kwa kuendea mbio haja zao, kwa kuwaliwaza wanapogonjeka, kuwa karibu na wao. Hubbul masakin wadunuwu minhum. Wa hubbul masakin huwa aslu alhubbi fi Allah tabaraka wa taala. Kuwapenda wanyonge ndiyo msingi wa mapenzi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika lianna almasakin laysa indahum ma yujibu mahabbatahum min ajlihi, walidhalika yuhabbuna fi Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa sababu hawa maskini hawana katika dunia hii kinachowafanya watu wawapende wao kwa ajili ya kitu hicho. Ndiyo maana kupendwa kwao kunakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhabbuna fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala. Walhubbu fi Allah huwa awthaqu ura al-iman. Kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kitu madhubuti cha kushikiliwa katika iman, wa huwa afdalul iman, kama sahha an an-nabiy alayhi salatu wassalam annahu qala: man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia mwenye kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na akachukia kwa ajili yake yeye jalla wa ala, na akatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, na akanyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, faqad istakmala al-iman, huyo ameikamilisha iman. Walidhalik kana min du'a an-nabiy alayhi salatu wassalam أن يسأل الله تبارك وتعالى أن يجعله من المساكين وأن يرزقه الوفاة والحشر معهم. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam imethibiti kwake yeye kumwomba Mola wake subhanahu wa ta'ala amjalie yeye ni katika wanyonge maskini, na amruzuku yeye kifo na kufufuliwa pamoja na hawa. حيث قال عليه الصلاة والسلام في دعوته المباركة: اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. قال أبو ذر: وأمرني رسول الله عليه الصلاة والسلام أن أنظر إلى من هو دوني، أي في الأمور الدنيوية، ولا أنظر إلى من هو فوقي في المال والجاه والمنصب. Wasia wa pili wa Rasulullah alayhi salatu wassalam kwa Abu Dharr, na wasia hizi si hasa kwa Abu Dharr, wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, bali amri ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa sahaba yeyote huwa ni wasia na ni amri kwa umma wote kikamilifu, ikiwa hakuna dalili ya kuhusishwa amri ile ama wasia yule ule kwa yule sahaba bidhat. Kwa hivyo wasia kwa Abu Dharr huwa ni wasia kwetu sote. Abu Dharr asema wasia wa pili wa Rasulullah alayhi salatu wassalam, an anzura ila man huwa duni, nimwangalie yule aliyoko chini yangu katika mambo ya kidunia, wala nisimwangalie yule aliyoko juu yangu katika hayo mambo ya kidunia. Kwa sababu ndugu zangu, zamani Muislamu atakuwa ni mwenye kumwangalia yule aliyemshinda yeye katika ulimwengu, ataishi kwenye qalaq siku zote, atakuwa kwenye stress siku zote, hatoridhika na kile alichomgawanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Irdha bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, ridhia kile alichokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa wewe ndiye mkwasi zaidi kuliko wote, utakuwa wewe ndiye tajiri zaidi ya watu. Falaysa alghina an kathrati al-arad, inma alghina ghina an-nafs, kama qala alayhi salatu wassalam. Utajiri ndugu zangu na ukwasi si kumiliki katika hutamu dunia shay al-kathir, lakini utajiri ambao hakuna baada yake utajiri ni ghina nafs, utajiri wa nafs, kutosheka na kile alichokugawanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hicho ndiyo bora kwako. Lakini Muislamu zamani unapokiona kizuri wakitamani wewe, tena waona yule aliyepewa hafai cha kufaa wewe, utaishi kwenye qalaq. Na huu ulimwengu ni ma baina 60 wa 70 kama qala alayhi salatu wassalam. Shekhe, ukiwa na ada hii na akida hii na itikadi hii, utaishi kwenye dhiki siku zote, kwa sababu namna utakavyofunguliwa katika huu ulimwengu, lakini ikiwa hutosheki, basi utaishi katika kutamani vya wengine siku zote. Ikiwa shekhe wewe una mashamba matatu, kuna mwingine Mwenyezi Mungu amempa matano. Sasa ikiwa wewe utamwona yule aliyekuwa na mashamba matano watamani la ungelikuwa ni wewe, shekhe, utaishi kwenye dhiki. Na hichi alichokufungulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riziki utakuwa hukioni raha. Irdha bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas. Lakini katika mambo ya akhira ndiyo tumwangalie aliyo juu yetu. Shindana na yule ambaye kwa mwezi afunga siku tatu, wewe funga siku mbili katika kila wiki. Ikiwa yule afunga siku mbili katika wiki, basi wewe funga siku moja, acha siku mbili katika mwezi. Funga siku, acha siku mbili, funga siku, acha siku mbili. Ikiwa utapambana na anayefanya hivyo na wataka kushindana na yeye, hapo ndio mahali pa kushindana. Funga siku moja, acha siku nyingine. Ikiwa huyu katika kutoa kiwango chake ni hiki, wewe shindana na yeye katika hayo. Hayo ndiyo mambo ya kushindana ya akhira, lakini si katika mambo ya kidunia. Faqad sahha an an-nabii alayhi salatu wassalam fi hadithin akhar annahu qala: انظروا ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdar an la tazdaru ni'mat Allahi alaykum.
Siku zote mwangalieni aliyoko chini yenu katika dunia, wala msimwangalie yule aliyoko juu yenu, kwani ni haraka sana kuzidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Qala Abu Dharr, faamarani wa amarani Rasulullah alayhi salatu wassalam. Wasia watatu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Dharr, qala wa amarani an asila ar-rahim wa in adbarat. Mtume alayhi salatu wassalam kaniamrisha mie niunge kizazi. Walmurad birrahim al-aqriba, ni jamaa zako, sawa wa mbali sawa wa karibu, waunge. Na kuwaunga ndugu zangu kwa uchache ni kujuliana kwa salamu na hali. Faqad qala alayhi salatu wassalam, silu arhamakum walau bisalam, waungeni watu wenu japo ni kwa salamu. Na sasa hivi walillahi alhamdu wal minna, tuko katika ulimwengu ambao asbahat ad-dunya kaqaryatin saghira. Leo tutumia mitandao, wa mbali amekuwa karibu, waweza kuwasiliana na mwenzako aliyoko fi aqsa dunya fi lahdha fi asra waqt mumkin, tena mpaka kwa kuonana. Kwa nini hatutumii neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe ndiyo sababu ya kutuunganisha sisi, iwe ndiyo sababu ya kujuliana hali? Basi uchache ni salamu. Qala alayhi salatu wassalam, silu arhamakum walau bisalam. Kila mmoja katika sisi lau atapewa khiari ya kuchagua atakacho katika ulimwengu huu, basi nina hakika kila mmoja atachagua mawili katika hayo yote atakayoyachagua. Kitu cha kwanza ni kuishi maisha mazuri. Kila mmoja katika sisi aenda mbio, ataka kumiliki kizuri, ataka kuwa na kila kizuri kwake yeye, ataka kukunjuliwa katika riziki. Na jambo lingine, apewe umrun tawil ili azidi kuneemeka na neema hizo hapa ulimwenguni. Mwajua siri ndugu zangu ya mawili haya? Siri iko katika maneno ya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam, wal hadithu fi al-Bukhari, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Mtume atupa siri ya haya mawili, yeyote ambaye apenda kukunjuliwa yeye katika riziki na apenda kuakhirishiwa yeye ajal mauti yake, yani kuruzukiwa umrun tawil. Na umrun tawil sio badili ya miaka 60 70 ukapewa miaka 100. Umrun tawil yawezekana ikawa umri wako ni miaka 40 50, lakini yale utakayoyafanya, utakayoafikiwa kuyafanya katika umri mchache ule, basi mwingine ahitaji ya miaka hiyo maradufu yake. Na hii ndiyo baraka katika umr ambayo wengi katika sisi tumeikosa. Lakini angalieni salafu na salih. Leo tukimtaja al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris alayhi rahmatullah, tusema rahimahullah ta'ala. Al-Imam Shafi'i amezaliwa mwaka wa 150 min as-sana al-hijriya na amekufa mwaka wa 204. Al-Imam Shafi'i toka kufa kwake mpaka leo ni miaka 1240. Amekufa na miaka 54 rahmatullahi alayhi. Bal azidukum fi shi'ri baitan, Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah min as-sada ash-Shafi'iyya amezaliwa mwaka wa 631 min al-hijrati an-nabawiyya na amekufa mwaka wa 676. Umri alioishi al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah ni miaka 45. Leo tukimzungumzia al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah, Hakuna mahali hakuingia Imamu Nawawi, hakuna msikiti umekosekana ndani yake Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin ni ya nani? Ni Imamu Nawawi alayhi rahmatullah. Leo katika maraji umda zinazotegemewa katika almadhhabu Shafi'i ni baadhi ya vitabu vyake Imamu Nawawi alayhi rahmatullah. Al-Muhadhab sharh al-Majmu' au Al-Majmu' sharh al-Muhadhab ya Imamu Nawawi alayhi rahmatullah. Huku ndiko kubarikiwa katika umur. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia siri katika haya mawili, anayetaka kukunjuliwa katika riziki na anayetaka kubarikiwa katika umri wake, faliyasil rahima, basi na aunge kizazi chake, awaunge jamaa zake, awajulie hali, awatembelee, awaliwaze wanapogonjeka, awe na wao katika shughuli zozote na minasaba yoyote. Alwasiyatu rabi'a, qala Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, wa amarani Rasulullah alayhi salatu wassalam alla as'ala ahadan shay'an, nisimuombe yeyote chochote. Wasia wanne wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa Abu Dharr, ambao ni wasia wetu sote, hakuna kuombaomba. Falislamu dhamma almas'ala, Uislamu umekejali suala la kuomba. Leo imekuwa ni mtindo, na hili halikuanza leo ndani ya Mombasa. Watu wakusanyike Ijumaa mpaka Ijumaa, waingia duka baada ya duka. Mtu mchana mzima arudi nyumbani amekusanya 300, 500, shekhe hakuzitolea jasho, ni za kuomba, hapa apewe 10, pale apewe 5, pale apewe 20. Na hii ndiyo mihna na ndiyo hirfa anayoifanya. Wengine warauka waenda sokoni kufanya kazi, lakini kuna wengine ruti zao ni kuingia duka baada ya duka, ni kuangalia leo nitakwenda mtaa gani, leo nitasimama mbele ya msikiti gani. Kuna watu hizi ndizo kazi zao. Mtume alayhi salatu wassalam alipohisi kwa masahaba au baadhi yao uzembe katika kazi, yani Mtume anapojiliwa alayhi salatu wassalam na mmoja katika masahaba, na Mtume akimwangalia huyu na nguvu zake, na huyo sahabi amekuja amuomba chochote katika zile tabarruat na sadaqati za muhsinin, basi Mtume alikimwangalia alayhi salatu wassalam. Mtume akimwona huyu na nguvu zake, huyu ni barobaro, aweza kufanya kazi, Mtume alayhi salatu wassalam alikimpatia njia ya kumsaidia na kumtatulia tatizo lake. Ilikuwa hamsaidii kwa sababu kumsaidia siku ile fil hakika sikumsaidia, atampa leo, kesho atakula wapi? Mtume alayhi salatu wasalam humbainishia yeye umuhimu wa kazi, bali humbainishia yeye kuwa mahma kana al-amalu muhtaqaran fi a'yuni an-nas fahuwa ashrafu lil-insan min at-tasawwul wal-mas'ala. Mtume anayakuza haya maani kwa huyo sahaba kuwa hakuna kazi duni madamu ni halali. Kwa hivyo ile kazi namna itakavyokuwa ni duni katika macho ya wengi katika sisi, lakini kwa mwanadamu ni ashraf kuliko kuomba. Ndiyo yule mmoja aliyekuja kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam min al-ansar, kuja kumwomba Mtume alayhi salatu wassalam chochote katika sadaqat. Mtume alayhi salatu wassalam akimwangalia huyu hafai kupewa, huyu hafai kusaidiwa, basi kwa kupewa. Kusaidiwa ni kwa kufundishwa kazi. Mtume alayhi salatu wassalam amuuliza yule sahabi, hal ladayka shay'un fil bayt, wewe una chochote nyumbani? Amwambia naam ya Rasulullah, li qas'a wa hils, na vitu viwili tu ya Rasulullah. Nina qas'a, chombo ambacho chombo hicho qas'a naakulu fiha wa nashrabu minha wa natatahhar. Tuna chombo kimoja tu ya Rasulullah. Angalieni hali za masahaba. Nina chombo kimoja, na chombo hicho ya Rasulullah ndio huja wakati kawa ndio pleti ya pilau, huja wakati kawa ndio glasi ya juisi, na huja wakati kawa ndio kopo la choni. Na kitu kingine cha pili ni hils, Na hils ni firash ajlis alayhi, ni mkeka tu ambao mimi hutandika na nikaulalia. Mtume alayhi salatu wasalam alivunjika moyo? La, alikwenda kwa kadiri yake, alikwenda kwa kulingana na wadhi wake. Na Mtume alayhi salatu wasalam akaona kuwa wewe shekhe wamiliki asset, kuna wengine hata hizo hawana. Mtume alayhi salatu wasalam hakumvunja moyo, kamuonyesha kuwa hizo twafaa kuzifanyia capital ya kuanza biashara. Mtume amwambia itini bihima, niletee. Yule sahaba akamletea Mtume alayhi salatu wasalam. Wa hadha alhadithu fi aljami' وقد جود اسناده بعض اهل العلم. Alipomjilia Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akazipiga mnada. Na hapa ndio ulama wakajenga hoja kuwa bai'ul munada jaiz. Mtume akazipiga mnada, nani atakayezinunua hizi? Akajitokeza mmoja katika masahaba, amwambia ya Rasulullah, ana akhuzuhuma bidirham, mimi nitazichukua kwa dirhamu moja, yani kama kwa shilingi 100 kwa mfano. Mtume alayhi salatu wasalam aona dirhamu moja ni kidogo, apiga mnada Rasulullah alayhi salatu wasalam, man yashtarihi man yazidu ala dirham, nani atakayezidisha dirhamu moja? Akatokezea sahaba mwingine ambaye ana ya Rasulullah, ana akhudhuhuma bidirhamaini, mimi nitazichukua kwa dirhamu mbili. Mtume alayhi salatu wasalam akaona dirhamu mbili kweli zafaa, fa'atahuma iyah wa akhadha ad-dirhamaini wa a'tahuma al-ansari. Mtume akachukua vile zile asset akampatia yule sahabi, akapokea dirhamu mbili na akamkabidhi yule aliyekuja katika maansar. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam hakumpa, la, alimpa na akamfunza kazi. Mtume hakuwa msikitini tu, mpaka mambo ya uchumi yuko fi sufufi almutaqaddima, bali ndiyo kiongozi katika hilo. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia ishtari bi ahadihima ta'aman wadhhab bihi ila ahlik washtari bil akhari qaduman wa'tini bih. Hizi dirhamu mbili nimekupa, mmoja katika hizi mbili kanunue chakula peleka nyumbani, na dirhamu nyingine kanunue shoka unijilie nalo. Yule sahabi ni amri ya Mtume alayhi salatu wasalam akaitekeleza, akamjilia Mtume na shoka. Riwaya yatuambia Mtume alayhi salatu wasalam biyadihi akhadha udan fashaddahu fihi. Alipojiliwa na ile shoka, Mtume akachukua gongo akalifiksi alayhi salatu wasalam kwenye lile shoka, akamwambia yule sahaba idhhab wahtatib wabi' wala araka 15 yawman, chukua hili shoka, nenda porini, kakusanye kuni, pasua na uzibebe kwenye mgongo wako, uingie sokoni uuze, na nsikuone hapa kwa wiki mbili. Yule sahaba akatekeleza amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Shekhe, baada ya siku 15 ile dirhamu moja ilizalisha dirhamu 10. Fa asaba bihadha dirham 10 darahim, ishtara bibadhiha ta'aman wa bibadhiha thawban. Yule sahabi alipopata zile dirahim 10, baadhi yake akanunua nguo na baadhi yake akanunua chakula. Akamjilia Mtume alayhi salatu wassalamu. Baada ya wiki mbili Mtume akafurahishwa, akamwambia alaysa hadha khairan lak, alaysa hadha khairan lak min an tas'ala an-nas a'tauka am mana'uk. Waonaje, hii si kheri kwako wewe kuliko kuomba ambayo natija yake ima ni kupewa au kunyimwa? La yaghdu ahadukum bihablihi fayahtatib ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala an-nas a'tahu aw mana'uhu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. الوصية الخامسة، tumesema wasia wa kwanza ni hubbul masakin, kuwapenda maskini na kuwa karibu na wao. Wasia wa pili ni kumwangalia aliyoko chini yako katika mambo ya kidunia. Wasia wa tatu ni kuunga kizazi. Wasia wa nne ni kutomuomba yeyote chochote. Alwasiyatu alkhamisa, qala Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, wa amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqula bilhaq wa in kana murra, nizungumze ukweli hata kama kule kuzungumza kwangu ukweli ni uchungu. Sawa ni uchungu kwa mwenye kusikia ukweli ule, au ni uzito kwangu mimi kutamka ukweli ule. Mtume alayhi salatu wasalam anamfunza huyu sahaba na anatufunza sote tuwe wa kweli, kwa sababu ukweli yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Wa fil muqabil, Mtume alayhi salatu wasalam atukataza uongo, wadhālika lianna alkadhib yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Urongo wa kupelekea mahali pabaya, wa kupelekea kufanya maasi, na wenyewe ni maasi, na mwisho utakuwa ni kuingia motoni. Mtume alayhi salatu wasalam amkuza huyu sahaba awe mkweli. Wakati akihitajika kutoa ushahidi, basi atoe ushahidi wa kweli. Ikiwa yuko katika hali ambayo kusema ukweli atadhurika, lazima aseme ukweli, kwa sababu ukweli ndio wenye kuokoa. Ndio ulama wakatuambia, lau anna alulama taraku adh-dhabba 'anil haqqi khawfan min kalami al-khalq lakanu qad adha'u kathira. Lau wanavyoni wangeliacha kuitetea haki, lau wangeliacha kusema kweli kwa sababu ya kuogopa ndimi za watu, kwa sababu ya kuogopa shari za viumbe, basi hakika wangelipoteza sehemu kubwa sana katika hii dini. Na ndiyo maana aimmatul hadith hawakuzuia ukweli wanapowazungumzia wale wapokezi wa hadithi, walikibainisha na walikisema kuwa huyu mutashayyi', fulanun wadha', fulanun kadhab, fulanun fasiq, fulanun dhaif, fulanun la yuhtaju bihadithi, fulanun matruku alhadith, fulanun kadha wa kadha. Walikibainisha kwa sababu hii ni amana, kwa hivyo wamelazimiana nayo. Alwasiyatu alkhamisa, wasia wa tano ambao Mtume alayhi salatu wassalam amusia Abu Dharr. Qala Abu Dharr, wa amarani Rasulullah alayhi salatu wassalam, na ameniamrisha mimi Mtume alayhi salatu wassalam, an la akhafa fillahi lawmata laim, nisiogope katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama ya mwenye kulaumu. Wa hadhihi alwasiya la yaqwa alaiha illa al-ashidda'u min almu'minin, hakuna awezaye kutekeleza wasia huu ila wale washupavu katika waumini. Al-ashidda hum alladhina hamalu arwahahum ala akufihim wa ba'u anfusahum li khaliqihim, ni wale ambao hizi roho zao walizibeba kwenye mikono yao na vitengele vyao, wakawa wako tayari kuziuza nafsi zao kwa ajili ya Muumba wao Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewasifu fi kitabe, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim.
Wa khairu nnasi lidhalik, na watu bora katika hayo, na ndio wenye haki zaidi kuwa na sifa hizi za juu, hum ashabu rasulillahi alayhi salatu wassalam, fahum alladhina qala Allahu tabaraka wa ta'ala fihim Muhammadur rasulullah walladhina ma'ah ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud. Alwasiyatu al-akhira, wasiya wa saba, qala Abu Dharr: wa amarani Rasulullah alayhi salatu wassalam an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Atuambia Abu Dharr, Mtume alayhi salatu wassalam wasia wake wa saba kwangu aniamrisha nikithirishe kilima hiki cha la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha min kanzin tahta al-arsh, kwa sababu kilima hiki min kanz, kanzin ma'nawi mawdu'in tahta arsh ar-rahman, hii ni mali ya thamani ambayo iko chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine, fa innaha kanzun min kunuzil janna, kilima hiki cha la hawla wala quwwata illa billah, Muislamu lau atakisema yaqinan, yakisema bikulli hudhurin, basi ni kujitengenezea account kubwa kabisa mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ni kanz, ni mali ya thamani, min kunuzi aljanna, katika kunuzi za janna. Na kwa sababu janna sakafu yake ndio arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale wenye kuyasikia mazuri na kuyafata, na wale wenye kuyasikia maovu na kuepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.